Wakibeba matawi na majani kwa sauti moja, wakazi hawa wa Kanamai, kaunti ya Kilifi, wanaitaka serikali kuingilia kati ili waweze kupata haki. Wanadai kuwa vifo vya wapendwa wao vimekithiri, wakiongezea kuwa bwenyenye mmoja ndiye anawahangaisha, akitishia kutaka kuwafurusha kutoka kwa shamba lao.
Tumeteseka muda mrefu na viongozi huwa wanakuja wanataka kura, tunawapatia kura, lakini hakuna msaada wowote ambao tunapata kwa wale viongozi. Nikisema hivyo, hakuna msaada ambao tunapata. Nafikiri tulikuwa tuna mzozo wa shamba mwaka wa 2015. Mzozo ule wa shamba, yule bwana alitumia nguvu zaidi kwa sababu ni bwenyenye ambaye shamba alikuwa ameiuza, amepata pesa. Huyu bwana alitumia zile pesa kutumia polisi vibaya. Watu karibu kijijini wote, wamama kwa vijana, wamama na watoto wote tulipelekwa Shimo la Tewa.
Wakazi hao sasa wanaishi na uoga baada ya ndugu wawili kudaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana nje ya mahakama ya Shanzu, wakiongezea kuwa mzozo baina yao na bwenyenye huyo ukapelekea koti kutoa uamuzi wake.
Yule bwana akipimiwa shamba eka 78, tukimwambia jaji, hii shamba imeenda paka mwisho, kwa sababu shamba yenyewe ni eka 178. Tukimwambia hii shamba imeenda paka mwisho, jaji akisema hapana, madamu mimi amenipatia total deed, amesema ni eka 77, mimi nitapima huku 77, huko kwengine kama ni kwake na amesema si kwake, huko chukueni, lakini siwezi waambia mchukue shamba, itabidi mfate sheria. So jaji alipojua ule kweli, nafikiri hii ndo ruling ambayo jaji alitoa Shanzu Law Court. Ruling hii hatukupatikana na hatia.
Tsuma Kodi alitaja kuwa mzozo huo ulianza mwaka 2015 na bwenyenye huyo ambaye wamemtaja kutumia umaarufu wake kuwakandamiza wakazi wa Kanamai.
Yule bwana, si tukienda kotini, tukienda mshtaki kwa sababu tunataka shamba letu, shamba ni letu. Shamba ni la mababu zetu, mababa zetu. Hawa wote wamezaliwa hapo. John akizaliwa, John Kimgut, hawa wanamuona. Baba yake hakuwa na total deed. Babake aliuzwa eka 26, eka 10 na 16. Eka 10 aliuzwa na Radhia binti Muhammad, eka 16 aliuzwa na Momo binti Muhammad. Hizo ni eka 26.
Aliongezea kuwa bwenyenye huyo anadaiwa kushirikiana na polisi ili kuwasumbua wenyeji, akitaja kuwa zaidi ya watu 21 wametiwa mbaroni na kupelekwa katika jela ya Shimo la Tewa, akisisitiza kuwa wameongea na mzee wa kijiji lakini malalamiko yao yameambulia patupu.
Sasa serikali inawacha wahalifu hawa kina John Kimgut, Abel Kulei, ndugu yake Koriri, majambazi wakubwa wanawawacha, wanapewa pesa, wanakuja shika watu ambao hawana hatia yoyote. Mzee wa mtaa mwenyewe anaitwa Yusuf Rimba. Tumemwambia mzee njoo, sisi vijana tunaonewa, sisi vijana tunakandamizwa. Wewe kama mzee wa mtaa, mzee wa mtaa mwenyewe ameogopa kuja.
Steven Baya, mkazi wa Mababani, alisema kuwa ukosefu wa haki umekuwa kwa zaidi ya miaka 20, akidai kuwa umechangiwa na bwenyenye huyo kwa kuwahangaisha na kuwakandamiza.
Mimi, I'm a resident of Kanamai Mabambani, and the injustice that has happened here for the last 20 years, that has been done by the John Kimgut and his family, Abel Kulei, Koriri Joshua. This family have put these families in fear. People have been beaten, people have been jailed, people have been put in prison for doing nothing. Just surrounding the village, picking people, throwing them in Shimo la Tewa, just because they are after their land.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.